Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa ligi kuu ya NBC Premier League, pia mfuatiliaji mzuri wa habari za kimichezo ndani ya nchi ya Tanzania, hutokuwa mgeni kabisa wa semaji la zamani la klabu ya Yanga, pia semaji la zamani la klabu ya Simba Sport Club. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara amekuwa ni msemaji au mchambuzi mkubwa sana wa kisoka hapa nchini Tanzania, mwenye wafuasi wengi sana na mwenye ushawishi mkubwa sana pale ambapo anaweza kutoa jambo lake na kuliweka hadharani. Watu wengi sana huja na kuongea mambo tofauti tofauti wanayafikiria baada ya yeye kutoa tamko hilo. Sasa leo hii tumekuja kulizungumzia tamko la Haji Sunday Manara ambalo ameweza kulitoa baada tu ya kocha wa Young Africans Sports Club kuweza kutangazwa. Inasemekana kwamba Haji Sunday Manara ameweza kumsifia kocha huyu na kusema kwamba tunaelekea kuona jambo la lililowahi kutokea la 5-1 ambapo klabu ya Young Africans Sports Club iliweza kumpiga klabu ya Simba. Sasa hili hatujajua kwa nini litaenda kutokea, lakini yeye ameweza kusema hivyo baada ya kuona ujio wa kocha mzuri huyu ambaye ameenda kujiunga na klabu ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo wewe kama mpenzi wa soka tunajua kwamba una lolote la kusema kutokana na kauli hii ya Haji Sunday Manara ambayo ameweza kuitoa baada tu ya usajili wa kocha huyu wa Young Africans Sports Club. Kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Pia utuambie ni mkoa gani upo na unatufuatilia wewe shabiki yetu kindaki ndaki wa chaneli yako bora kabisa ya Usajili TV Tanzania.